Mmoja ya wachezaji ambao ulikuwa unazungumza vizuri kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho. Ya, amepewa thank you kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mbadala wake amepatikana mwingine. Unamuonaje? Lakini pia unaona ni maamuzi magumu ambayo Yanga wamefanya kumpa thank you na Aucho, na ilikuwa ni wakati sahihi kwao?
Kwa kuhusu wakati sahihi, nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi.
Ndio.
Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji hachezi bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine alitaka miaka 2 na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sana. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti physically, lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupisha, hawezi kubaki milele. Kwa kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi, kuna muda unaweza ukaachana ukisema uenda kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Unamjua, unamjua, unamjua lakini
Good evening brother and sisters, na wote ambao itawafikia video hii. Taarifa kwa umma. Yes. Huu ni mwaka 2025, lakini mpaka 2029, takriban miaka 4 hiyo, bado Chelsea watakuwa wanafahamika kama mabingwa wa dunia, haijalishi mmewafunga au hamjawafunga. Hivyo tu, siku mwema.
Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa. Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Vipi? Niombe, wewe ndipo unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya.